Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Mimi nasema tu ba maimai, mais mwa ile ba maimai aussi muko ba faux maimai, muko ba mwizi ya ngombe. Muko watu wanatoka tu mpori wanakamata silaha baenda iba ngombe. Donc tuko na ba vrai et le faux maimai. Mais nikutaka kuambia tu kwamba magroupe armé locaux zenye ziko ku niveau ya Nairobi leo bako wanasema bako wanazungumuza, sisi hatusubiri kitu, kwa sababu ile jeudi wakati bako wanazungumuza, Gumino inaenda kuattaquer village moja pale msecteur ya Lulenge Kakangara, bana attaquer pale ba jeune ba local defense wale wa Biloze Bishambuke, banakamata silaha banabafukuza, banauwe mo set ya wale babandi. Mais benye biko ku mazungumuzo kule Nairobi, benye bana représenter communauté ya Banyamulenge, imaginez-vous ile scénario, banatoka mu dialogue wanasema bawezi kuendelea na mazungumuzo, et pourtant balishaua batu yabo mwa ile ma village. Question ya kujiuliza, kule kulienda deux catégories ya magroupe, kulienda société civile, kulienda ba représentant ma communauté na kulienda aussi ma groupe armé. En quoi wewe mwenye ulienda mjina ya communauté, sa yenye groupe armé ya communauté yako inaenda kuattaquer village ya batu fulani, unatoka mu dialogue sasa wanakumaliza wanakuua? Nataka pana précision kusema kwamba wenye balikufa kule hawako ba civil, wenye balikufa ni ba combattant ya Gumino na Twirwaneho na Androide be walikuwa enda kuattaquer population civile, na kusema kwamba tunakataa uvamizi wa nchi yetu na Rwanda na complicité na kufunga macho ya communauté internationale. Unaona watu leo message iko nafanyika, wanafanya hivi, hiyo ni message kubwa, wanaambia communauté internationale kwamba inafunga macho, lakini watu wako wanakufa Kongo.
Kumaliza mwaka ni tunda, tunawateremshia bei ya mashini ya kutotoa vifaranga. Mashini ya kutotoa vifaranga 264 bei inakuwa dolari 248. Mashini ya kutotoa vifaranga 528 bei inakuwa 290. Mashini ya kutotoa vifaranga 1056 bei inakuwa 349 tu. Karibuni basi, harakisha ili mashini yako tupate kukupakizia mbele ya wakati. Unaweza kutafuta kupitia website kwa namba ambayo mnaiona hapo, ama mkatupigia moja kwa moja katika WhatsApp yetu. Asante, tutafurahi sana kuwahudumia.
Ujambo na karibu ndugu mtazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV. Hii ni yetu sote. Kama kawaida tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, jijini Uvira. Mimi niliyoko mbele ya kamera niite Asumani Rosha, na nyuma kamera yupo Juma Rajabu ambaye ananifanya mimi kuonekana sasa hivi. Kipindi ambacho leo tunakuletea ni kipindi chako ambacho nakizoea, ambacho ni kipindi cha Tujenge Kwetu. Kipindi cha Tujenge Kwetu ni kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji wetu kupata kujua hali halisi ambayo inaendelea haswa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Kivu ya Kusini kwa ujumla, kama unavyofahamu hapa ambapo tunapoishi. Na leo tutakuwa moja kwa moja na mkurugenzi aiza mheshimiwa ambaye ni mratibu wa shirika jipya la kiraia ambaye atatueleza mengi zaidi kuhusiana na hali ambayo inaendeka Kivu ya Kusini. Jambo mheshimiwa.
Jambo sana ndugu.
Ungejitambulisha ili watu wapate kukufahamu zaidi.
Ninaitwa ANDRE BYADUNIA, ninakuwa mratibu wa shirika jipya la raia ku Sud Kivu, yaani nina coordonner Uvira, Fizi, Mwenga, Walungu na Mwenga.
Kiongozi, kutokana na hali ya usalama mdogo ambao unazidi kuripotiwa kila kunapokucha katika jiji la Uvira na watu wanazidi kuuawa mara kwa mara, hivi unaweza kutuambia maoni yako ni yapi kufuatana na hicho ambacho kinakuwa kinatokea mara kwa mara katika jiji letu la Uvira?
Labda kwanza ni salimu wasikilizaji wa Kibenge TV, lakini niseme tu kwamba hii hali ambayo inaanza leo inaweza kutokana na hali mbili. Ya kwanza ni uzembe wa serikali, kwa sababu unakuta tangu maopération ya kutraquer magroupe armé huku juu ilianza, territoire ya Uvira inakuwa na maproblème ya mingi. Maproblème ya mingi namna gani? Unakutana mafasi mingi kulikuwa maposition militaire balizitoa zote, haziko tena. Ukianzia hapa Rutemba kulikuwa position militaire, mpaka tutafika kotea Kamanyola kulikuwa maposition militaire. Na kama leo usalama mdogo inaanza kuonekana kwa barabara kubwa namba 5 ni kwa sababu wanajeshi hawako. Hiyo ni la kwanza. La pili, kwa hiyo usalama mdogo hapa muvile ya Uvira, Kunakuwa kale ka uzembe kadogo ambao kanajitokeza, labda wale wezi waliremarquer ya kwamba wa vijana ambao ni wazalendo wa Larondo wanawaza hatia hawalali tena nje, na labda wazalendo nao waliona kwamba usalama ulishaboreka unakuwa sawa, wakaanza kuwa nafanya ka uzembe kidogo kidogo, lakini tumeanza tena kuwahimiza, kuwaonesha ya kwamba lazima turudilie madili yetu ya zamani ili kuendelea kusécuriser population yetu. Ile ni aspect ya kwanza par rapport na l'État congolais. L'État congolais amedéfaillir kusema kwamba anadégarnir maposition zote za basoda, anapeleka basoda yote mwaye haut plateau ili kupigana ile magroupe armé. Lakini aspect ya pili ni ile kusema kwamba sisi raia na sisi tunakuwa la base ya insécurité, parce que bajeunes bengi wanashindwa kutafuta kazi katika hali ambayo ni nzuri, bana préférer peut-être kwenda kungoa wengine kwa barabara, bana préférer kwenda kuiba, bana préférer kupata yani ile tunaita gain facile, mtu apate maisha kwa haraka haraka. Hiyo inaweza kuwa ni aspect ya pili. Donc serikali inachangia na sisi raia pia tunachangia katika kuleta hali ya usalama mdogo, na nitaprofiter peut-être kupana pole sana kwa mafamilia zile ambazo zimeshapata ile ma incident, bale ba victime yote, surtout benye biko banalengwa ni wanawake, na ile nasumbua sana. Ni kutaka kuambia ba benye banafanyaka ile vitu kwamba haiko tu banamuke ndio banalogaka, même na wanaume tunalogaka. Donc ni kusema kwamba pole sana kwa mafamilia.
Mheshimiwa, tunafahamu kuwa swala la kuwaomba walala rondo waanze kufanya kazi, mlipambana sana na mliomba sana ili hilo swala lirudie haswa tena katika jiji la Uvira. Lakini swala ambalo linasemeka sasa hivi katika mtaa ni kwamba walarondo wanaanza kujifanya wajeshi na vile wanakuwa wanapiga watu sana sana usiku, na labda kuna walala rondo wengine ambao wanakuwa wanafanya kazi kwa kuendeshwa na mtu fulani kwa ajili ya kumfaidisha ule mtu. Labda wewe kiupande wako unaweza ukatuambia nini kuhusiana na hili swala?
Bo, kwa hiyo question ya Larondo kwa kweli kama kisi unasema ilikuwa ni kampeni ambayo tumeinunua sisi shirika jipya la raia na tumeifanya na maredio nyingi, hata na nini naweza mtusaidia kwa kusensibiliser, lakini kiupekee tulifanya zaidi sana na radio Le Messager du Peuple. Lakini nakumbuka wakati tulipewa firimbi na MONUSCO, inakuwa mwaka sijui mwaka wa 2020, mulikuweko kwa couvrir ile événement wakati tulipata ile mafirimbi. Ni sacrifice. Kama tulipitia ile maprocessus yote ya kusema tutafute firimbi, le sifflet peut sauver, mambo mengine, ilikuwa ni kutafuta convaincre autorité à comprendre kwamba watu wanachoka na usalama mdogo, na ikafikia wakati tumenyang'anya, tumekabidhiwa kusema kwamba mfanye rondo, lakini kila watu waifanye mwa avenue yao. Imefanyika. Na swali la kujua je, inaendelea vizuri? Inaendelea vizuri, ingawaje kunakuwa watu ambao wanawaza kwamba yeye ni sijui président wa bajeunes mu quartier fulani au mu mairie, anaweza kumanipuler bale balarondo pour que bapige mtu fulani. Et donc tulipata ba message za vile ma réseaux sociaux kusema kwamba un président des jeunes alisema kwamba yeye ataambia balarondo bapige mtu fulani fimbo. Ni kutaka tu kusema kwamba balarondo haiko jeshi, balarondo haiko polisi, balarondo ni ba civil benye wanatumika na jeshi na askari polisi ili kulindia watu usalama. Sasa ukitaka kuanza kuleta malengo ya kuwatumikisha kwenye manufaa yako wewe binafsi, sisi hatutakubali, kwa sababu tulihangaika na ikitafuta kugeuziwa kwamba ni kakitu kamoya kile kanakuwa uservisi ya mtu fulani, ba autorité batapata motif ya kufunga ile rondo, wanasema désormais rondo inakufa, na kwa kusema tena tuipate, tutapita mambo mengi. Alors ni message pathétique kubale benye biko nafanya ile vitu na balarondo benye bako wanajicompromettre, yani anaingia mu terrain usiku, anaweza kutoka mu groupe ya wenzao anaenda kufanya kawizi fasi fulani, anaipiga mtu fulani. Ni kubambia kwamba haiko njo mission yetu ile. Mwenyewe anaona kama hataweza aache, watakao baki watafanya kazi kwa faida ya kusécuriser population ya Uvira.
Umepokeaje swala la serikali ya Kongo kuamua mazungumzo ya makabila mbalimbali ili kupatanisha labda walete amani? Na vipi ili swala ambalo wamelifanya litasababisha amani kuonekana haswa katika Kivu ya Kusini na Kongo nzima kwa ujumla?
Hilo ni swala ngumu. Nilikuwa invité juzi juzi hapa ku dialogue entre Congolais ku Okapi, na nilisema tena, nilisema kwamba wanaozungumza pale qualité yao hairassurer parce que pacificateur, yani mwanani médiateur ule Uhuru Kenyatta aliwaambia kwamba watie silaha chini na wakakubali kwamba watatia silaha chini, lakini sisi kama mashirika ya kiraia tunazoea ile mathéâtre, tunazoea kuona wanasema kesho wataweka, lakini wanaendelea kupigana tu, na wanapotoka Kenya kila mtu amekuja na kaperdiem kake, mambo yanaishia pale. Swala la kujiuliza, je, walio kule walikataa kuweka silaha chini tangu serikali ilianza kuwaambia? Ni kusema hapana. Wale ambao wote wako kule ni wengi ni magroupe arme ziko interne, yani magroupe arme locaux zenye serikali kama anajikamata na jizatiti kama serikali wanaweza kuweka silaha chini. Acha nikupatie kwanza mfano, nikuambie kwamba kuna qualité mbili za groupe arme locaux. Groupe arme local ya kwanza ni zile groupe arme zenye zinatumika kwa maslahi ya nchi za kigeni, ndio kuna kwele Magumino, Matwirwaneho, Maandroide, Makodeko upande wa Ituri, zile zinashindikiza M23 ambayo ni jeshi la Rwanda kutafuta namna gani wanaweza kukamata nchi ya Kongo wafanye balkanisation. Paske haiko tena siri, watu wote wanajua kwamba ukote ya sud ya province ya Sud Kivu wala Sud Kivu, représentation ya M23, yani ya jeshi la Rwanda walikuwa watafuta kubalkaniser nchi ni Gumino, wanajua ile. Catégorie ya pili ya groupe armé local ni ile maintenant autodéfense, kwa sababu wakati wale walikuya wale wa Gumino balianza kuua watu, kupiga watu, kuchoma manyumba, ba jeunes maintenant ile ma village kwenye balifikia bakasema itawezekana, ifo na sisi tuone namna gani tunaweza kufanya pour que tujiprotéger. Njo kulitoka materme ya autodéfense, local defense inageuka na magroupe armé, ndio ya Biloze Bishambuke, njo wa maimai fulani fulani wenye biko na nguvu, wenye nikitaya bamwa batasema pengine nilibaacha, mimi nasema tu ba maimai. Mais mwa ile ba maimai aussi muko ba faux maimai, muko ba mwizi ya ngombe, muko watu wanatoka tu mpori wanakamata silaha baenda iba ngombe. Donc tuko na ba vrai et le faux maimai. Mais nikutaka kuambia tu kwamba magroupe armé locaux zenye ziko ku niveau ya Nairobi leo bako wanasema bako wanazungumuza, sisi hatusubiri kitu, kwa sababu ile ile jeudi wakati biko wanazungumuza, Gumino inaenda kuattaquer village moja pale msecteur ya Lulenge Kakangara, bana attaquer pale ba jeunes ba local defense wale wa Biloze Bishambuke, banakamata silaha banabafukuza, banauwe mo set ya wale babandi. Mais benye biko ku mazungumuzo kule Nairobi, benye bana représenter communauté ya Banyamulenge, imaginez-vous ile scénario, banatoka mu dialogue wanasema bawezi kuendelea na mazungumuzo, et pourtant balishaua batu yabo mwa ile ma village. Question ya kujiuliza, kule kulienda deux catégories ya magroupe, kulienda société civile, kulienda ba représentant ma communauté na kulienda aussi ma groupe armé. En quoi wewe mwenye ulienda mjina ya communauté, sa yenye groupe armé ya communauté yako inaenda kuattaquer village ya batu fulani, unatoka mu dialogue sasa wanakumaliza wanakuua? Nataka pana précision kusema kwamba wenye balikufa kule hawako ba civil, wenye balikufa ni ba combattant ya Gumino na Twirwaneho na Androide be balikwenda kuattaquer population civile, na wenye balibaua ni wenzao wenye biko na silaha, yote ni magroupe armé balipigana wao wenyewe kwa wenyewe.
Hebu tuambie, Wanyamulenge sasa hivi wanalalamika kuwa wao wanauawa sana sana sana, haswa na makundi ya Majimaji, Red Tabara pamoja na Biloze Bishambuke. Wewe swala hili na wewe pia unalipokeaje kutokana na malalamiko yao ambao wanaendelea kulalamika haswa Kivu ya Kusini na sehemu zingine zote ambazo?
Acha nikwambie kwamba tukirudia kwenye masuala ya Red Tabara ni historia ndefu. Nikianza kukuambia labda inaweza kuwa ni mada ingine tutaikamata siku ingine. Red Tabara ni groupe armé ambayo imetoka Rwanda. Imetoka Rwanda. Lakini mbele fike Rwanda itoka Burundi. Balirater coup d'état 2015 Burundi, bakakimbilia Rwanda. Rwanda kabaweka pale. Wakati alibaweka pale, ilibidi maintenant communauté internationale na serikali ya Burundi inalalamika, wanasema haiwezekani ubakie na baasi weko na déstabiliser Burundi. Ndio wakabaleta huko. Kusema kwamba leo Red Tabara inatumika na Biloze Bishambuke ni uongo mtupu. Ni uongo mtupu. Wao wale wale wa Gumino ndio walianza kutumika na Red Tabara.
Walikuja kuachana nyuma kidogo hapa ma 2017. Alors utaelewa kwamba ile système ya kujivictimiser ndio tunaitaka système de victimisation, politique ya victimisation yenye wenzetu wana adopte. Mimi niko wa shirika la kiraia, mimi napenda watu wote waishi kwa amani, lakini ninakataa ile kulalamika lalamika, kujionyesha kwamba unaonelewa zaidi. Ukiangalia depuis 96 Wabembe, Wafuliru, Wavira, Wanyindu walikufa sana, waliuawa sana, hawakuwa na kitu mkononi, waliwaua sana, mali yao ilienda. Lakini leo inawezekana Wanyindu, Wafuliru, Wavira, Wabembe, WANYAMULENGE wote wako wanakufa parce que vita iko kula, iko na chagula mtu. Et donc kama ile inafikia sasa kusema kwamba wote wako wanakufa, kwa nini tu WANYAMULENGE ndio wanasema kwamba sisi tunaonelewa, sisi tunapigwa sana, sisi hatuwezi kukubali? Watu wote wako wanakufa. Vita ichagulaki mtu, lisasi linapotoka linatoka linaenda, halitajua nani litakamata. Ni kusema kwamba tuishi kwa amani, iwe WANYAMULENGE, iwe Wafuliru, Wavira, Wabembe, Wanyindu, sote tutafute namna gani tutaishi kwa umoja. Ile siasa ya kutafuta kujitafutia namna gani, kwa sababu ukiangalia vizuri hayo malengo ya kulalamika lalamika, tunaonelewa tunaonelewa, ni malengo ambayo yanafanana na malengo ambayo Kagame anatafuta. Kagame yuko anasema kwamba Watusi walio Kongo wanaonelewa na atakuja kuwaprotéger. Inaonekana sasa wenzetu wanataka Rwanda aje avuke na kusidi Kivu. Hatutakubali ile. Waache hayo mambo, tuishi kwa amani, tuone kama tunaweza kulea watoto, tuache nchi iko moja, hapana nchi mbili. Donc ile mapolitiki ya kujilalamikisha lalamikisha pour que Rwanda avuke tena huku, M23 aje kutusumbua hapa, sisi hatutakubali ile. Waache tuishi kwa amani, kila kijiji kinakuwa na wakuu hayo. Et donc hakuna mtu atakia kunyang'anya wenzake kijiji yao, kila watu wabakia na kijiji yao, na hakuna ile mapolitiki ya kusema sisi tunaonelewa tunaonelewa. Watu wote wanakufa kama jinsi wengine wanakufa.
Na kwa kumaliza, labda ungetuambia kutokana na tariki 4 na za mwezi Desemba mwaka 2022 pamoja za Jumapili, labda ni nini ambacho kinaandaliwa hapo zaidi?
Lenye linahusika tariki 4 ni dimanche kesho, ni kuambia na profiter d'ailleurs kuambia watu walikuwa tufuata kusema kwamba iwe diaspora iwe sisi ambao tumebaki hapa nchini tuungane mkono, kwa sababu huu wa diaspora unapoenda kule unaweza fanya miaka 30, watoto umezaa, wajukuu, siku moja watakuulizaka tu, sasa tunataka kurudi nyumbani, na nyumbani ni Kongo. Nyumbani ni Kongo. Wenzetu wa diaspora huko wanajenga huku, wanajua kwamba siku moja watarudi tu, na kama wao hawatakuja wajukuu au jukuruza watakuja. Ni kusema kwamba siku ya Mungu ndio kesho tariki 4 tutakuwa barabarani sote ili kulalamikia hii hali ambayo Rwanda na communauté internationale wanatuweka mwayo ya kutafuta kutusumbua na kutafuta kutugawia nchi. Alors, Eglise Catholique, sisi tulikuwa na maandamano tariki 19, Eglise Catholique nayo ataifanya leo na zingine makanisa, wakatuita kwenye mkutano. Mimi binafsi waliniita, nilifika na kumuona évêque na alisema kwamba lazima tuandamane sote. Sasa hayo ni malengo ya nchi, hatuwezi kubaki nje, hatuwezi kubaki pembeni. Ndio maana tunaita watu wote, makanisa zote, wao Waislamu, Wakristo, Wakimbangisto, wa Eglise de Reveil, wote tuandamane. Kila watu watatokea kwenye makanisa yao, tunakutana kwenye rond point, tunakutana kwenye kilalo ya Kalimabenge, nafasi zingine, sote tutakutanana kwenye monument, tunapanda ku stade, wanasoma memo, kisha kusoma memo tunarudi nyumbani kwetu. Message itakuwa imepita parce que tumeinvite ma radio kabambi na mashine zenu zenye ziko online ili tusaidiane kufikisha message kwa rais na kusema kwamba tunakataa uvamizi wa nchi yetu na Rwanda na complicité na kufunga macho ya communauté internationale. Unaona watu leo message iko nafanyika, wanafanya hivi, hiyo ni message kubwa, wanaambia communauté internationale kwamba inafunga macho, lakini watu wako wanakufa Kongo. Hiyo ni message kubwa, na ndio na sisi tunataka tuipitishe hiyo kesho, siku ya Mungu tariki 4, kuambia watu kwamba tunachoka, hii nchi haitagabulika na hii nchi haiko ya kuuzisha. Hii ni nchi yetu, tunapaswa kuiacha moja kama jinsi tulivyoikuta moja.
Asante sana ndugu mtazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV. Hii ni yetu sote. Kama unavyofahamu, nia na mazumuni ya kipindi hichi ambacho Tujenge Kwetu ni kipindi ambacho kinatupa fursa ya kufahamu hali halisi ambayo inaendelea haswa Kivu ya Kusini na Kivu Kaskazini pamoja na Kongo kwa ujumla. Ulikuwa nami mtangazaji wako Asumani Rosha.
Kumaliza mwaka ni Tunda, tunawateremshia bei ya mashini ya kutotoa vifaranga.
Mashine ya kutoa vifaranga 264, bei inakuwa dolari 248. Mashine ya kutotoa vifaranga 528, bei inakuwa 290. Mashine ya kutotoa vifaranga 1056, bei inakuwa 349 tu. Karibuni basi, harakisha ili mashine yako tupate kukupakizia mbele ya wakati. Mnaweza kututafuta kupitia website kwa namba ambayo mnaiona hapo, ama mkatupigia moja kwa moja katika WhatsApp yetu. Asante, tutafurahi sana kuwahudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.